Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Wewe usione nahangaika naipenda Simba, usione na tamba tamba naipenda Simba. Iko ndani ya moyo wangu naisema Simba, iko ndani ya moyo wangu naipenda Simba. Tangu mtoto nazeka nayo naipenda Simba, jua langu mvua yangu naipenda Simba. Iko ndani ya moyo wangu faida Simba, iko ndani ya moyo wangu faida Simba.
Wote tunatambua kwamba wawakilishi wa klabu bingwa barani Afrika ambao ni wananchi Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, wote wameshaondoka kuelekea Algeria kwenda kutafuta alama tatu muhimu mchezo ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo Mpenja TV tuko na King Faida, huyu ni mfalme wa spika. Kama kwenye hamasa mbalimbali za wekundu wa Msimbazi Simba unapita, unasikia kwamba ile hamasa ikinogeshwa na mfalme wa hizi kazi King Faida. Basi leo tuko naye hapa na utazungumza mambo mbalimbali. Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa bin sawa ya kweli kweli, lakini kwa upande wa kamera amesimama mtu mzima Welvin Trending. Bila kusahau mimi napewa nguvu na Betika. Kwa hiyo kijana mwekezaji, hivi sasa ligi mbalimbali zinaendelea, nakwambia suka mkeka wako kupitia Betika. Kubashiri zaidi, fika kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Bila kusahau Rhino Perfume, wauzaji wa manukato. Hawa jamaa wana balaa kweli kweli. Kwa wewe mtu ambaye mtanashati unapenda kunukia wakati wote, basi fika kwenye maduka ya Mr Perfume, Rhino Perfume pale pale duka lake linalopatikana pale Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanya. Basi moja kwa moja tukazungumze na mfalme wa spika, kwa sababu kuna making wengi sana, lakini King Faida ni mmoja tu hapa mchini, ndo ambaye wana Simba wanaye na wanatamba naye wakati wote. King Faida, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Sijakuzoea hivyo King bwana.
Hamna, nipo vizuri, nipo vizuri.
Kitendea kazi kiko wapi bwana?
Tenda kazi kipo kwenye Moyo natamani Simba naweza nkamsha si vipi au paka na hiki kitenda, maana hapa tena tutamwaga paka watu wa pembeni waje.
Amsha kwanza, takachoshuhudia kwamba kweli Faida ndio huyo. Hapo kidogo tunakishtua watu wajue kwamba huyu ndo Faida sasa.
Simba yo, nafsi tafurahi Simba yo, waoneshe kitendea kazi ndio hichi hapa jamani.
Naiona Simba yo faina,
Ya ndo mwenyewe bwana.
Ndio mwenyewe.
naiona Simba yo.
Naisema Simba ndani ya moyo wangu naipenda
Shtua kwanza kidogo. Shtua kidogo tu.
Tushtue.
Simba, tangu mtoto nazeka nayo naipenda jua langu mvua yangu
Shtua tu. Watu wajue kwamba Faida ameshaingia mzee wa kazi.
We Simba yo, Simba yo, Simba yo, Simba yo.
naipenda
Haya mwanangu tia dua, oh tuawe, nasema tia dua, nangu tuawe, nasema tia dua, nangu tuawe.
Tangu tu awe mzee wa hizi kazi.
Ya.
Una imani mzee na timu yako wewe?
Imani nayo, imani nayo. Sababu mimi timu yangu sikubandikwa nao, nimetoka nao mbali.
Ndio.
Tangu nikuwa mtoto mpaka nazeeka nayo.
Yeah. Mzee wa hizi kazi. Bwana, unatumia muda gani kuandika mashairi? Kwa sababu King Faida kadri siku zinavyozidi kwenda, timu ikiwa katika hatua fulani na wewe unaitoa goma kutokana na hatua ambayo ilikuwepo, ikiwa kwenye huzuni unatoa goma kutokana na hatua iliyokuwepo.
Huwa kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kipaji alichonipa kwamba huwa ninatunga kutokana na matukio. Aidha limetokea tukio hilo basi na mimi nikafanya kazi yangu hapo hapo, si kwamba kuna nyimbo ambazo zingine naweza nikakaa au kama sina kazi yoyote nikaa niko nyumbani nimekaa nimetulia nikatunga, na kuna nyimbo ambazo zinatokea kutokana na matukio. Yaani kwamba limetokea tukio fulani na mimi nikafanya kazi fulani hapa.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nipa uwezo huo.
Unataka kuniambia kwenye hii hatua ambayo Simba inaenda kucheza dhidi ya Constantine kuna kitu kilikuwepo tokea muda mrefu?
Vipo ambavyo navitunga kwa muda mrefu au kuna vingine nabadilisha maana kwa sababu kwamba nina kitu kimoja ambacho naweza nikaa nimeandika lakini nikasijaimba. Kwa hiyo inaweza katokea kitu kimetokea kitu hiki na kinachukua kile neno la kitu na kuja kuunganisha na hapa nilikoandika, basi kitu kinatoka.
We Simba yo, Simba yo,
Kwa kuelekea kwenye mechi dhidi ya Constantine kuna kitu chochote kipo?
Kitu kipo kwa sababu gani?
Simba yo.
Kwamba kwanza tumeenda nchi moja nao majirani zetu.
Haya mwanangu tia dua, oh tuawe, nasema tia dua, nangu
Sasa litalotokea wakati tunakuja kuwapokea
Na
watafurahi.
tuawe, nasema tia dua, nangu
wanasema kwamba nyinyi ndio mmekimbia ndege bwana.
Hakuna, hatujakimbia ndege.
tuawe.
Au si tunaenda vitani.
We Simba yo, Simba yo, Simba
Japo tunaenda nchi moja lakini kila mtu anaenda kitongoji tofauti.
Tupe kwanza basi cha kuelekea kwenye huo mchezo kwanza.
yo, Simba yo.
Kwamba mimi kwamba cha kuelekea kwenye mchezo kwamba labda napenda kwamba nyimbo yangu ambayo kwamba napenda kuitumia kwamba moyo unatamani nafsi itafly.
Mwanangu tia dua, oh tuawe, nasema tia dua, nangu tuawe, nasema tia dua, nangu tuawe.
Tupe hiyo sasa. Moyo una fly?
Moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi Simba hiyo. Moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi Simba hiyo. Naiona Simba hiyo faina, naiona Simba hiyo.
Yaani msimu huu umetoka kwenye robo, umetoka kwenye nusu moja kwa moja.
Toka nimetoka huko kwanza na vijana.
Ah?
Hao walikuwa na mababu waendelee. Wanaburuza miguu. Yaani kwamba halo, naomba Mwenyezi Mungu kile ninachokusudia kiwepo, afu utakuta kuna ile kwamba wameumaliza mwendo.
Akina nani sasa?
Tajulikana. Nikiwa na Mediari. Mbona tuna maana siku hiyo lazima ile nyimbo naenda na tunapeana mikono, wameumaliza mwendo.
Wapi umaliza?
Wameumaliza mwendo.
Sasa mimi nataka kujua, unajua watani zako walifungwa bwana. Ile siku wewe ilikuwa ulimaliza malizaje ile siku?
Ile ni siku nilimaliza kwamba kwa sababu wenzetu walikuwa washasema kwamba paka kwanza kuna ile kitu paka ashuke mfalme, ashuke nani, nabii. Kweli Mwenyezi Mungu akasema ashuke na basi nitamshusha nabii nani huyo Azamu nani.
Kaja Azamu.
Akaja Azamu, si ndo akaanza yule nani,
Ikafika anza Azamu kwanza.
si ndo yule akashuka nani, aka nabii nani yule Jibril Sira katika majina.
Jibril Sila.
Halo, sitaki kufika mbali. Akashuka kweli akaonesha njia, basi kila unakwenda tundu linaongezeka tu.
Mimi nataka kujua kwamba wakifungwa hakuna kitu kibao chochote ambacho uliwekwa hapo poa watani zako waje.
Yanga. Nyimbo zipo nyingi kwamba kwa sababu kuna nyimbo ambazo nimetunga kwamba utaweza wapi kufata nyayo za Simba, yebo yebo ndara kila siku anakanyagwa.
Faida wewe bwana. Tupe kwanza hiyo kwa popoa watani zako.
Utaweza wapi kufata nyayo za Simba? Utaweza wapi kufata nyayo za Simba? Yebo yebo ndala kila siku anakanyagwa. Yebo yebo ndala kila siku anakanyagwa.
Ndio watani zako hivyo hivyo tena.
Ndara. Wewe uone yebo yebo unavyopata kazi. Kila siku chooni wapi unaenda nayo tu unakanyaga tu.
Faida wewe, kitu gani ambacho kinakupa imani kabisa kwamba mwaka huu Simba lazima afike fainali?
Na kuna vigezo vingi kwa sababu kwanza tumekuja kuijenga timu yetu na nashukuru Mwenyezi Mungu kila baada ya siku inabadilika tu, inabadilika.
Ndio. Mimi nataka najua Ahmed Ally mwanao sana.
Mwanangu sana.
Kuna kile kibao chako kile kwenye hamasa gani unakipigaga katikati kile.
Ile ya Ahmed Ally na kukubali au na baya, Ahmed Ally na kukubali.
Una baya.
Aje mwingine ajisha wetu, aje mwingine ajisha. Ahmed Ally na kukubali au na baya. Alafu kuna ile nyingine kwamba walimponda Ahmed Ally, alafu matokeo yake wao nao wakaiga.
Waliga nini sasa Faida?
Waliiga, si umeona wanafanya nao. Lakini bado hawajafikia zile ngazi tulofikia sisi.
Mwamba kweli kweli.
Hawajafikia bado, wajitahidi sana.
Mimi nataka kujua Faida yule ambaye mwanzo watu walikuwa wamfahamu na Faida yule, kuna tofauti gani kati ya Faida yule na Faida huyo, kwa sababu saizi umekuwa maarufu sana.
Kwanza nachoshukuru Mungu kwamba Faida yule na wa kipindi kile na wa sasa hivi tofauti. Kwanza kwa sababu mwanzo sisi tulikuwa tunapoanzia haijakuwa kama hivi.
Ndio.
Kila sasa hivi mtu unafuatwa, unapigiwa simu njoo uhojiwe, kwa sababu unapohojiwa kwamba nchi nzima pamoja na nchi zingine wanakuona. Kwa hiyo sasa pale kuna utandawazi ambao unaonekana unazidi kupanda juu, tofauti na mwanzo. Mwanzo kweli unaweza kaitwa basi zikaandikwa fulani bwana King Faida kaongea hiki na hiki.
Ndio.
Watu wanaenda kusoma kwenye magazeti. Lakini sasa hivi dunia iko kwenye kiganja.
Kuna siku gani ambayo kuna kitu kilicho kutokea Faida afu ukajishangaa kwamba hiki kitu kweli ni mimi Faida huyo?
Hiyo kidogo nimesahau.
Yaani kutokana na umaarufu wako, kutokana na nyimbo ambazo unaimba, ukafika sehemu watu wakakupokea, hata wewe mwenyewe ukashtua, mbona mapokezi makubwa kuliko hata mimi mwenyewe nilivyokuwa.
Na hiyo kuna kitu kimoja hii hapa juzi, kwa sababu sisi tulivyoenda Mwanza kucheza na nani na Pamba, sisi wakati tunarudi tulipata msukosuko kidogo pale nani hapa Dodoma, ikabidi tulitarajia kufika Jumapili, lakini ile Jumapili tulitarajia kufika, tulifuata ule msukosuko, ikabidi ilikuwa ni usiku ile alfajiri kama muda kama saa 10 nayo na tukapata msukosuko, gari baada ya pale ikaharibika, ikabidi tusubirie mpaka asubuhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na hamasa ilianza siku ya Jumapili, lakini baada ilivyoanza kule hamasa, ule kutokuonekana kwangu mimi, basi kuna kitu kiliyumba mpaka watu wengine Nadhani kuna mtu alinipigia yuko nani, alimpigia jamaa wangu akaniambia, mbona Faida hatumuoni?
Yeah.
Yuko China.
Moyo natamani,
Nikaona da, kweli hapa nina umuhimu.
China watu wanakufuatilia King Faida.
Wanafuatilia wakauliza mbona huyu mtu tumuone hapa fulani vipi?
moyo natamani,
Ndio akamwambia bwana wao walipata 1 na 2 3. Walipata na mtihani kidogo, kwa hiyo ndio maana amechelewa kweli. Lakini ile siku iliyofuata uwepo wangu ulionekana.
Sure.
Shosho.
Wale watu ambao Faida huwa wanapiga nao kazi, huwa mnakaa sehemu kwamba bwana leo tupige kitu fulani hiki hapa, leo tupige, kwa sababu unaona mapokezi ni makubwa sana. Kila ukitoa chuma watu wanaluka nacho.
Hamna, ujue kwanza mnapokuwa wasanii mna kitu kimoja, yani kwamba wewe mimi kwanza sipo na wale kwamba natembea. Mimi kama unavyoona hapa nilivyo. Yaani hapa naweza nikaa natembea huku natunga tu. Ila inategemea kichwa kilivyotulia, je, kuna tukio gani? Hata hili ngoja tusubiri kule tutoke tarehe 8 afu tutakuja kupokeana. Utaona.
moyo natamani,
Hiyo tarehe 8 itakuwa balaa.
Itakuwa balaa katika mapokezi pale.
Kufuru.
Ila ndo kama hivyo kwamba mimi kwamba si watu tunakaa sehemu moja kwamba tunatunga hiki, mimi naweza nikawa na kitu changu, lakini madhali tumaitana pale kama wasanii, basi nikianza hivyo watababaika kile beti ya kwanza, lakini inaofuata tena watakuwa washanyoka, washaelewa nini nakuelekea.
Basi nataka kujua kwamba waambie lolote mashabiki wa Simba kuelekea kwenye huu mchezo dhidi ya Constantine.
Kwanza mimi naomba wana Simba wote tumuombe Mwenyezi Mungu ili kile tunachokusudia tukipate kule, ndio nia yetu. Tushikane, tuiombee timu yetu ifanye vizuri na twende tukafanye mapokezi makubwa sana pale.
Na umejipanga kweli kweli.
Kama kawaida yangu, sijaifeli.
Vipi lakini kwa watani zako?
Bwana, kila mtu apambane na hali yake. Kwa sababu wao washazoea.
Wamezoea nini?
Wamezoea madawa kavu kavu hawawezi Yanga. Ona kila mtu anagusa sasa, tundu linaongezeka. Kila mtu anagusa baba, tundu. Wamezoea madawa kavu kavu hawawezi Yanga. Wamezoea madawa kavu kavu. Ona kila mtu anagusa baba, tundu linaongezeka.
Kwanza kunaambia na huko kazi wanayo.
Kazi wanao, kila mtu apambane na hali yake.
Waikaa vibaya.
Tundu litaongezeka tu.
Basi nataka uwaimbie wana Simba bwana. Kuelekea wawe na imani na timu yao juu ya huo mchezo.
Mimi kwamba kuna nyimbo ambayo tunatumia kwamba wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane, anayecheza na Simba tumfunge, na kuambia msimu tuwakomeshe jeuri yao, nasema msimu tuwakomeshe, wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane, anayecheza na Simba tumfunge, na kuambia msimu tuwakomeshe jeuri yao.
moyo natamani,
Faida, mimi najua una vitu vingi sana, ila kwa nataka tumalize na hili la mwisho. Hapa katikati kumetokea na vitu fulani, huyu alipe bilioni 10, huyu alipe bilioni 3. Bila shaka umeisikia hii.
Hilo nimelisikia na nilifanya kazi, ndio maana nikasema hiyo siku wa kwenda kuwapokea pale Uwanja wa Taifa, kwa sababu kuna nyimbo moja nilikuwa nimeimbaga ya kwao yamewashinda, ya wenzao wanatolea, wamerudi 10 ya usiku mchana wanaona aibu. Ya kwao yamewashinda, ya wenzao wanatolea macho. Ya kwao yamewashinda, ya wenzao wanatolea macho. Wamerudi 10 ya usiku mchana wanaona aibu. Wamerudi 10 ya walirudi 10 ya usiku.
Hayo lini Faida?
Pekua pekua. Vipo hivyo vitu.
Ipekue.
Wewe pekua pekua. Walirudi 10 ya usiku. Mchana waliona aibu. 10 ya usiku.
Kimya kimya.
Kimya kimya mchana unaona aibu. Ndio maana akasema kwamba ya kwao
Ya mwashinda.
ya wenzao wanatolea macho.
Lakini kwenye hili wewe unalionaje hili Faida?
Ndio maana nikasemaje tukutane huko, mimi naombea Mwenyezi Mungu timu yangu ifanye vizuri, tukutane kwenye mapokezi hapa.
Itakuwa balaa zito.
Itakuwa balaa zito. Wewe nifuate. Ukiniona nifuate utajua nafanya nini.
Hiyo siku nikufuate.
Hiyo siku. Nifuate.
Sasa nitakuwa siwatendei yake ambao natazama bwana. Washa kidogo kispika bwana. Unajua Faida bwana hatujazoea hivyo. Nataka ukuwashe tujue kwamba Faida bwana yupo.
Hivyo.
Kiwashe nini kiamshie kidogo hapo.
Alo,
Kiamshie.
iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba, iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Wewe usione nahangaika naipenda Simba, usione natamba tamba naipenda Simba.
Iko ndani ya moyo wangu naisema Simba, iko ndani ya moyo wangu naipenda Simba, tangu mtoto nazeka nayo naipenda Simba, jua langu mvua yangu naipenda Simba, iko ndani ya moyo wangu faida Simba, iko ndani ya moyo wangu faida Simba. Ya usione nahangaika naipenda Simba, usione nacheza cheza naipenda Simba, jua langu mvua yangu naipenda Simba, tangu mtoto nazeka nayo naipenda Simba.
Penda Simba. Bwana wewe kweli una haki ya kuitwa mfalme wa kispika. Na hapo ndo ikazaliwa na semaji kispika.
Ndio walikiponda kispika na hivi sasa wanaiga. Nasema wachekeni hawana aibu.
Bwana mimi nikushukuru sana Faida.
Haya, asante sana.
Bwana huyo alikuwa ni mfalme wa kispika King Faida, ameweza kuzungumza mengi sana juu ya timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na matumaini yake kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Constantine. Na mimi nakwambia napewa nguvu na Betika kama awali nilivyokuambia kwamba kwa wewe kijana mwekezaji usikate tamaa, kwa sababu Betika wapo kwa ajili yako. Unaweza kusuka mkeka wako kwa buku tu au zaidi. Kubashiri zaidi, fika kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Na kwa wewe kijana ambaye mtanashati, basi pita kwenye maduka ya Rhino Perfume ambayo linapatikana pale Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanya. Hivyo ndivyo unamaliza Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera yuko mtu mzima Welvin Trending. Bye bye, endelea kubaki na Mpenja TV.